We are talking about
Kumbuka tuongelea kuhusu kuinua Yesu.
lifting up Jesus. We are bringing the presence of Jesus back to the church.
Tunarejesha uwepo wa Yesu kanisani tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Jesus himself said, if I be lifted up, I will draw all men to myself.
Yesu mwenyewe akasema, ikiwa nitainuliwa nitawavutia wanadamu wote kwangu.
He said, if any man lift me,
Akasema mwanadamu yeyote akiniinua,
I and my Father, we will come and we will abide with him, and he shall abide with us.
mimi na Baba yangu tutakuja na tutakaa na yeye na atakaa nasi.
We are in a season, I believe, that God wants us to lift up his son, Jesus.
Tuko katika majira, ninaamini Mungu angependa tuinue mwanaye Yesu.
It's recorded in the scripture.
Imenakiliwa katika maandiko
As Moses lifted up the brass snake
kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba pale jangwani.
in the wilderness, we are in a season when the Son of Man must be lifted up.
Tuko katika majira ambayo mwana wa Adamu lazima ainuliwe,
And all that shall look to him shall be healed.
na wote watakaomtazamia wataponywa.
Nations that shall look to him will be healed.
Mataifa yatakayomtazamia yataponywa.
Families that will look to him will be healed.
Familia ambazo zitakazomtazamia zitaponywa.
Young people who will look to Jesus shall be healed.
Vijana watakaomtizama Yesu wataponywa.
Let us put Jesus where he belongs.
Wacha tumrejeshe Yesu mahali anapofaa kuwa.
And that is who we are.
Na hiyo ndio sisi tulicho, na ndio tunataka kufanya, kuinua Yesu.
And that is what we want to do. To lift up Jesus. Amen.
Amen.
Now, we are talking of ways how do you lift up Jesus?
Tunaongea kuhusu njia jinsi utakavyomuinua Yesu.
Number one is by your life
Njia moja ni kwa maisha yako na jinsi unavyoyaishi, lazima yainue Yesu.
and the way you live it. It must lift up Jesus. I have preached on number two.
Nimehubiri haya kwa namba pili,
It is having the heart and the spirit of Jesus.
ni kuwa na moyo na roho kama wa Yesu.
Amen.
Amen.
Number three.
Tatu,
How do you lift up Jesus? Number three. By learning kingdom giving principles.
kwa kujifundisha kanuni za kifalme za kutoa,
Because giving is more than money.
kwa sababu kutoa ni zaidi ya pesa, ni kuhusu maisha yetu, kutoa maisha yetu, kutoa bidii yetu, nguvu zetu, rasilimali zetu, talanta zetu na vipawa,
It is about our life. Giving our life. Giving our effort, our energy, our resources, our gifting, our talent. And with the kingdom of God in at heart.
na moyo, tukiwa na ufalme wa Mungu moyoni mwetu.
And we saw people who caught the kingdom giving mentality.
Na tukaona watu ambao walinyaka mawazo ya kutoa ya kifalme,
They were willing to sacrifice everything
walikuwa tayari kutoa dhabihu chochote kile, manake waliona ile picha kuu.
because they saw a big picture. Amen.
Amen.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Hallelujah.
That's why we had people like Joseph of Arimathea,
Bwana asifiwe. Ndio sababu tuna watu kama Yusufu wa Arimathea
who single-handedly they would go to Pilate and ask to be given the body of Jesus and put it in their own tomb.
ambao peke yake angelienda kwa Pilato na kumwambia nipe mwili wa Yesu na kuiweka kwa kaburi lake.
By the time you go to Acts chapter 4,
Wakati unapofika Matendo ya Mitume 4,
you find people called Barnabas and Joseph who would sell their whole land and bring the money for the work of God.
unakuta watu walioitwa Barnaba na Josesi ambao wangeliuza mashamba yao na kutoa fedha zote kwa ufalme wa Mungu.
And that is where Ananias felt, I can also do it.
Na hapo ndipo Anania pia alihisi naweza fanya kama wao,
But unfortunately, he didn't do it in the right way.
lakini kwa makosa hakufanya katika njia inayofaa.
These were people who saw the kingdom of God.
Hawa walikuwa watu ambao waliona ufalme wa Mungu na walikuwa tayari kutoa kila kitu na chote walichokuwa kwa sababu ya ufalme.
And they were willing to give everything and who they are because of the kingdom. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I said if you follow this country, you will find old people who learned about the work of God and they were willing to give their land. And they said, this acre I give for the work of God. This one I give to the church. Follow those old men where they are right now. They are blessed.
Na nikasema ukifuatilia hawa wazee ambao walijitolea kwa kazi ya Mungu siku hizo za kale, maisha yao yamebarikiwa, watoto wao wamebarikiwa.
Follow their children. They are blessed. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Wangapi tuko pamoja?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And I have seen things.
Nimeona mambo
When people run to give for the kingdom of God,
watu wanapojifundisha kupeana kwa ufalme
they connect with the wealth of the kingdom.
wanaunganika na utajiri wa kifalme.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Now today, I want to take a bit further.
Leo ningependa twende mbele zaidi.
And principle number 4 is what I want to bring of how do you lift up Jesus?
Kanuni ya 4 ndio nataka kuleta ya jinsi ya kumuinua Yesu.
Number 4, how do you lift up Jesus?
Nambari ya 4, jinsi ya kumuinua Yesu.
You lift up Jesus, number 4, by making him Lord.
Unainua Yesu nambari ya 4 kwa kumfanya Bwana juu ya maisha yako.
of your life. You make him Lord of your life.
Unamfanya Bwana wa maisha yako.
Now, please, this is where I want to go I want to go a bit fast.
Hapa ndipo ningependa tuende kwa haraka.
We get born again when we receive Jesus Christ in our heart.
Tunaokoka tunapopokea Yesu katika mioyo yetu.
And his blood saves us from our sin and our transgression.
Na damu yake inatuokoa kutoka dhambi zetu na makosa.
That is why the Bible says, whoever shall believe in his heart.
Ndio sababu Biblia inasema, yeyote atakayeamini moyoni mwake.
That is what the Bible says in the book of Romans chapter 10. Whoever shall believe in his heart and confess with his mouth that Jesus Christ is Lord shall be saved.
Ya kwamba yeyote atakayeamini na moyo wake na kuungama na kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana ataokolewa.
That is Romans 10:8. Please give me Romans 10:8. Please.
Warumi 10 mstari wa 8.
Please give me this very fast.
Kwa haraka nipe.
By the way, I will need you to go a bit fast. Thank you. But what does it say? The word is near you, it is in your mouth, and it is in your heart. That the word of faith that we are proclaiming. Verse number 9 says what? Verse number 9. That if you confess, munasoma, read with me. That if you confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be what?
You shall be saved.
You shall be saved. Amen.
Utaokolewa.
And that is where we begin.
Na hapo ndipo tuanza.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
By receiving Jesus and salvation.
Kwa kumpokea Yesu na wokovu.
But after we are saved, please now hear this.
Lakini baada ya kuokolewa, tafadhali sikiza haya.
You need to make him Lord.
Unahitaji kumfanya Bwana.
Who is a Lord?
Bwana ni nani?
A Lord is a ruler or master.
Bwana ni kiongozi ama mtawala.
He is a ruler or master.
Ni kiongozi ama mtawala.
He is a noble man.
Ni mtu wa heshima.
He is the owner of everything.
Ni mwenye mali wa kila kitu.
Now, the word Lord,
Jina Bwana,
L-O-R-D,
Bwana,
L-O-R-D, Lord, is used in the New Testament alone
L-O-R-D, inatumika katika Agano Jipya pekee
over 8,000 times.
mara 8,000.
And that is where we need to understand.
Na hapo ndipo tunahitaji kuelewa,
After we receive Jesus as our Savior,
baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi,
you have a responsibility to make him Lord, a ruler, an owner, a master over your life.
wewe una jukumu kumfanya Bwana kiongozi, mtawala mwenyewe. Yeye ndiye Bwana juu ya maisha yako.
Now, when you read so many scriptures,
Unaposoma maandiko mengi, Matendo 16 yasema mstari wa 29,
Acts chapter 16, it says in verse number 29, we know this is Paul and Silas in prison.
tunajua huyu ni Paulo na Sila wakiwa gerezani.
The jailer called for the lights and lashed in and fell trembling before Paul and Silas. Verse number 30 says, he then brought them out and asked them, sirs, what must I be to be saved?
What must I do?
Verse 31, they replied, they believe in who?
Believe in the Lord, in the Lord Jesus, in the Lord Jesus,
Believe in who? Believe in the Lord Jesus. And you will be saved, you and your household.
you will be saved and your household.
Amen. Verse 32.
Mstari wa 32.
Then they spoke. Then they did what? Then they spoke the word of who?
They spoke the word of the Lord,
They spoke the word of the who?
the Lord, the Lord.
They spoke the word of who? The Lord. We have the word of Savior.
Tuna neno la Mwokozi.
And that is where when we believe in our heart and confess with our mouth and confess Jesus Christ as Lord, thou shalt be saved.
Na hapo
That is the word of the Savior.
sasa, hiyo ni neno la Mwokozi,
It starts by getting saved.
na inaanza kwa kuokoka.
But after you get saved, you now must connect with the word of the Lord.
Lakini baada ya kuokoka lazima uunganike na neno la Bwana.
Amen.
Amen.
You make him Lord.
Unamfanya Bwana.
Now, this is where we have a problem.
Hapa ndipo tuna shida.
Because when you hear people giving testimony, Jesus is my Lord.
Kwa sababu watu wanatoa ushuhuda Yesu ni Bwana, lakini waelewi wanasema nini.
But people don't understand what they are saying. When we say Jesus is Lord, I mean, number one, he is my Savior.
Tunaposema Yesu ni Bwana, jambo la kwanza ni Mwokozi.
And then I have allowed him
Jambo la pili nimemruhusu atawale juu ya maisha yangu.
to rule over my life. And now, two stories.
Hadithi mbili.
You know, by now I'm not a good storyteller.
Unajua mpaka sasa mimi si mwanahekaya mzuri.
If you hear me giving story, it is the story I heard or I read. But I'm not a good storyteller.
Mimi si mwanahekaya mzuri.
Story number one, it is of a person who bought a building.
Hadithi ya kwanza ni kwa mtu ambaye alinunua jengo, na
And when in that building it had about 5 bedrooms, sitting room, kitchen and everything.
katika lile jengo lilikuwa na vyumba vitano, na vya kukaa na kitchen.
Now this person who was selling the house, I know you have also heard the story.
Huyu mtu ambaye alikuwa anauza jengo, najua umesikia hiyo hadithi.
There was in one bedroom a nail that was in the wall, on the wall.
Katika chumba moja kulikuwa na msumari kwenye ukuta.
And the person selling told him, I am selling you this house, everything except the nail on the wall. That nail is mine.
Akamwambia nimekuuzia kila kitu isipokuwa msumari huu ambao umepigiliwa kwenye ukuta.
And the man said, if you are selling the whole house except the nail, no problem.
Akamwambia ni sawa, kama unauza nyumba yote isipokuwa msumari sawa, nitanunua jengo.
I will buy the house. And the man bought the house.
Na jamaa akanunua ile nyumba.
Now this guy who owned the nail or who had known the building, he went and finished the money.
Sasa jamaa huyu mwenye msumari ambaye alikuwa ameuza jengo akaenda akamaliza pesa,
And he thought, how can I get my house back?
na akafikiria naweza pata nyumba yangu vipi.
So he could kill a rat and then bring it.
Angeua panya, anakuja nayo,
Come into the bedroom where there was, in the sitting room where there was the nail,
anaingia kwa sitting room mahali kulikuwa msumari.
and hang it on his nail.
Kwenye msumari wake anatundika ile panya mfu.
He told him, remember, the house is yours, but the nail is.
Akamwambia kumbuka, nyumba ni yako lakini msumari wangu.
And the guy could not touch the dead rat because it is on the nail that belonged to the nail.
Jamaa hangeguza ule panya mfu, mzoga, manake ni yake, ameweka mzoga.
Msumari ni yake. Okay? Then they would start the stench for the next 1 week.
Wanavumilia mfundo wiki mzima.
Then after another 2 weeks, he would kill a dog
Baada ya wiki mbili anaua umbwa,
and bring the dog with a rope and hang it on his nail.
analeta ile umbwa na kamba, mzoga, ule mzoga anautungilia pale kwenye ule msumari.
And it came to a place, the person who had bought the house, he said to himself, it doesn't matter how good this house is,
Ikafika mahali yule mtu aliyekuwa amenunua ile nyumba akajiambia, haijalishi nyumba hii ni nzuri jinsi gani, mimi siwezi ishi tena ndani yake, na ni lazima angehama ile nyumba.
I can no longer live in it. And he had to vacate the house. Are you hearing me?
Unanisikia?
How many are with me? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And the person who gave this story said, that is what the devil does.
Na mtu aliyepeana hadithi hii akasema, hivyo ndivyo shetani hufanya.
The moment you are saved, the devil has no problem.
Mara tunapookoka shetani ana shida,
But he takes a certain area of your life
lakini amemiliki sehemu fulani ya maisha yako na anaweka msumari.
and he puts a nail. So he said, I have no problem, you belong to Jesus.
Anasema sina shida, wewe ni wa Yesu, lakini ule msumari kumbuka ni wangu.
But the nail, it is mine. And it is on that nail where the devil comes with his demons, with his sicknesses, with depression, with the poverty.
Na ni katika ule msumari ambapo shetani anakuja na mapepo zake na magonjwa yake na kufinyika mawazo na umaskini,
And he hangs them on that nail.
na anazining'iniza kwenye ule msumari.
You cannot touch it.
Hawezi guza.
Jesus has no right to touch it because it belongs to the owner.
Yesu hana uhuru wa kuguza, maana ni ya mwenyewe.
Did you know the Bible says our bodies, before we gave our lives to Jesus,
Je, wajua Biblia inasema miili yetu kabla hatujatoa maisha yetu kwa Yesu
they were possessed by the small g, God of this world.
ilikuwa imemilikiwa na miungu ya dunia hii.
And that is why the Bible says, when an evil spirit leaves a man,
Na ndio sababu Biblia inasema wakati roho mchafu anatoka kwenye mwanadamu,
he roams about looking for a place to land.
anazunguka zunguka akitafuta mahali pa kukaa, na kama hajapata mahala,
And if there is no place, the spirit comes back to the person.
yule roho anarudia kwa yule mtu.
On this time he meets the house that is well and is swept.
Mara hii anakuta nyumba iko sawa, imesafishwa.
And that's exactly what happens to backsliders.
Na hivyo ndivyo hufanyika kwa wanaorudi nyuma.
Those people who get born again and yet they don't want to live a life without sin.
Watu ambao wanaokoka na ilhali hawataki kuishi maisha bila dhambi,
So the evil spirit goes and they cause other 7 demons.
roho mchafu anakemtembea na kuja na mapepo mengine 7, wanawaambia nyumba nilikuwa nikiishi sasa iko safi, ni twende pale.
They say the house where I was, it is well and clean. Let's go there. So they come.
Wanakuja.
The Bible says, and the end product of that person becomes worse than how he was before.
Na sasa mwisho wa yule mtu unakuwa mbaya kuliko vile alivyokuwa mbeleni.
You have heard of preachers who went back and started becoming drunkards.
Umesikia kuhusu wahubiri ambao walirudi nyuma wakaanza kuwa walevi.
People who are walking with God, and when they got backslidden, they became worse.
Watu waliotembea na Mungu lakini waliporudi nyuma wakafanyika wabaya mno.
What is the problem?
Shida iko wapi?
Problem is, we get saved, thank you, but we have not made Jesus to be Lord of our lives.
Shida ni kwamba ndio tuliokoka lakini hatujamfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu.
Now, what it means, we got to allow Jesus to own everything in that house, including the room, including the sitting room, including the kitchen, including everything that I am.
Inamaanisha basi lazima turuhusu Yesu Ndio. Yes. Lazima turuhusu Yesu amiliki kila kitu katika ile nyumba, mahali pa kulala, mahali pa kupumzika, kila kitu nilicho.
And after I get born again, I must tell Jesus, Lord Jesus, now come in my house.
Baada ya kuokoka, lazima niambie Yesu, Bwana Yesu, sasa njoo katika nyumba yangu,
Take the bedroom of the mind.
chukua mahali pa kulala pa mawazo, chukua roho, chukua mwili, chukua tumbo, chukua kila kitu
Take the heart, take the spirit, take my body, take my stomach, take everything. I make you Lord.
na kufanya Bwana
You reign in my system.
tawala, tawala katika hali zangu.
And that is what it means to make Jesus Lord.
Hivyo ndivyo inamaanisha kumfanya Yesu Bwana.
Another example is a story of a man who had a car.
Mfano mwingine, hekaya ya mtu ambaye alikuwa na gari, alikuwa anaendesha,
He owned a car, he was driving. And he gets born again.
akaokoka, akaambia Yesu, toka leo Yesu,
And he tells Jesus, from now, Jesus, you will always sit on the co-driver's seat of my car.
wewe utakuwa ukikaa kiti hiki cha mwendeshaji mwenza.
So he had a Bible, and the seat next to the driver, the co-driver seat, is where he kept the Bible, signifying Jesus is with him in the car.
Hiki kiti cha mwenye na dereva hapa, ndipo alikuwa anaweka Biblia kionyesha kwamba Yesu kaa hapa, ako naye garini.
And wherever he went, Jesus was sitting on the co-driver.
Na popote alienda Yesu alikuwa anakaa co-driver.
One time, he meets a friend he knew.
Wakati mmoja
They were in college together.
akakuta rafiki ambaye alijua walikuwa katika chuo pamoja.
And he says, oh, can you give me lift?
Unaweza nipa lift bana?
Ah, yeah, no problem.
Hamna shida ndugu yangu, habari ya siku mingi.
How are you many days? Then they say, so that we can talk, we have not been together for 10 years.
Akasema ili tuongee manake hatujakuwa.
Jesus, you will sit at the seat back left.
We Yesu kaa back left.
So the Bible is put at the back left.
Back left, Yesu kaa hapo.
And the guy is told to sit.
Jamaa akaambiwa akae.
So they eat their story.
Wakakula story njiani, wakakuta mtu mwingine.
On the way, they meet another person. This time it's an uncle to this guy.
Sasa huyu ni anko.
Hey, how are you? Where are you going? I'm going to Nakuru. Oh, we can go together.
Naenda na
By the way, we shall go to Nyahururu on Saturday.
Saturday tunaenda Nyau.
You are welcome. We can go together. And he tells their friend, now my friend, my uncle, we have not, he need to tell me what is going on home.
Kaambia anko. Anko,
Let him come and sit here.
wacha anko akae hapa mbele.
You sit on the other seat at the back.
Wewe kaa pale nyuma mahali tu back left.
The back left. Jesus is told to sit on the other seat.
Yesu akahamishwa akapelekwa upande huu mwingine.
Then they go. They meet another girl, another. This time they meet another guy.
Wakakuta jamaa mwingine.
And they tell him all the way until finally the car is full.
Hiyo safari sasa
Jesus is on the right left.
gari imejaa.
Right here.
Yesu
He was in back left, now he is on the right here.
right,
Now gari imejaa watu ngapi? Tano. Yesu anaenda kitupwa nje.
back right.
Finally they meet a lady. This one is my girlfriend.
Huyu ni girlfriend yangu, nampangia kumuoa.
I intend to marry her. Oh, my sweetheart.
Oh sweetheart, hey, my biriganya.
Hey, my tomato. Hey, my barganya, my jaggery, my adequate. Hey, hey, you are coming from church.
Hey,
Hey.
umetoka church,
So they say, now how do we do?
fanyeje?
This car is already full.
Gari imejaa.
Jesus, you will understand.
We Yesu we utaelewa.
It's only today, tomorrow you'll come back to your seat.
Ni leo tu.
So he takes the Bible, opens the boot of the car,
Akachukua Biblia, akafungua buti ya ile gari,
and he puts the Bible on the boot.
akaweka Bible pale, akafunga.
Closes the boot. And the girl takes the co-driver seat.
Sasa ule msichana akakaa kiti hiki cha karibu na dereva.
And they start their journey.
Wakaanza safari.
Shortly after that, hear this now, they had an accident.
Baada ya hapo, sikiza haya, wakapata ajali,
Everybody in the car died,
kila mtu kwenye lile gari akafa.
including the driver, the girlfriend, the uncles, and the friend in the whatever.
Haya, dereva, girlfriend na
But the interesting story was this. When the police came, it was realized the boot of the car was untouched.
polisi walipokuja ikagunduliwa buti la lile gari lilikuwa halijaguzwa.
Can you hear me? The car was written off.
Gari likawa limekwisha, kila kitu kimekwisha.
Everything was finished. But the boot of the car,
Pale kwenye buti la gari
it was untouched.
hapakuguzwa hata.
Then opening the boot, they found a Bible.
Kufungua buti wakapata Biblia.
Are you hearing me?
Unanisikia?
How many are with me? How many are with me? Where was the problem?
Shida ilikuwa wapi?
This guy decided to remove Jesus
Huyu jamaa aliamua kumuondoa Yesu
from being the Lord
kutoka kuwa Bwana wa gari lake.
of his car. I wish that when the friend came, Jesus remained on the co-driver's seat and the guy went back.
Natamani huyu jamaa alipokuja rafiki, Yesu angelikaa tu kwenye kiti cha
I wish the last person would have gone to the boot.
Natumai mtu wa mwisho angelibebewa kwenye boot.
Everybody would have come out of that car alive.
Kila mtu angelitoka kwenye lile gari akiwa hai.
Because Jesus would have been in control.
Yesu angechukua usukani.
And that is where people don't understand.
Na hapo ndipo watu hawaelewi.
When we say Jesus is Lord, what does it mean?
tunaposema Yesu ni Bwana, Inamaanisha Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. It means he is supposed to own you and own everything you are and everything you have and everything you be.
inamaanisha Anafaa amiliki chochote ulicho, chochote ulicho nacho, chochote ambacho ni wewe na chochote ambacho unaweza fanyika.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many are with me until now? Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Lift up your hand like you believe it and make this prayer. Say, dear Lord Jesus, I make you to be my Savior, and my Lord, and the Lord of my life, in the name of Jesus Christ.
Dear Lord Jesus, I make you to be my Savior and my Lord, and the Lord of my life, in the name of Jesus Christ.
Amen and amen.
Amen.
Is those good stories?
Story hizo ni nzuri.
Do they explain anything?
Zinaelezea kitu?
How many are with me until now?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Now the Bible says, Romans 14 verse 8.
Biblia inasema Warumi 14 mstari wa 8.
This is now very important.
Sasa hii ni ya muhimu mno.
We need not only to make Jesus Lord, but we must submit to his lordship.
Hatuhitaji tu kumfanya Yesu Bwana, bali tunafaa kujisalimisha katika ubwana wake.
We need to yield to his will.
Tunahitaji kujisalimisha kwa mapenzi yake.
We need to yield to adhere to his guidance.
Kujisalimisha kwa mwelekeo wake.
Now give me Romans 14, 8 and 9. Let's read together. 1, 2, 3. If we live, we live to the Lord.
We live
Ah, come on. 1, 2, 3, read with me. If we live, we live to the Lord. And if we die, we die to the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. What does it in verse number 9?
Mstari wa 9.
For this very reason, Christ died and returned to life so that he might be the Lord of both the alive and the living. Now, stand to somebody who is behind you or whatever. Look like a believer. Tell them whether we live, or whether we die, we belong to the Lord.
whether we live or whether we die, We belong to the Lord.
Tell them in this life, and in the life to come, I belong to the Lord.
in this life, and in the life to come, I belong to the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
For this reason, Jesus died.
For this reason, Jesus died.
He came back to life so that he may be Lord of both the living and the dead.
Akawa uhai ili awe Bwana wa walio wafu na walio hai.
Notice the word Lord always in the Bible, the letter L is in capital letters.
Neno hilo Bwana kila wakati herufi ya kwanza iko katika herufi kubwa.
Always in the Bible, the Lord, the name Lord, the first letter is capital L.
Katika Biblia. Jina Bwana, Herufi ya kwanza iko katika herufi kubwa Bwana.
Lord. If we die, we die to the Lord.
Tukifa tunakufa kwa Bwana.
It means Jesus owns us.
Yesu ametumiliki.
This is what Paul, John the Revelator saw.
Hivi ndivyo Yohana mwenye ufunuo aliona.
Revelation 19:16.
Ufunuo 19:16.
Revelation 19:16.
19:16.
This is what he saw about Jesus.
Hivi haya ndio aliona kuhusu Yesu.
Please read with me if you can. He met Jesus.
On his
You remember John the Revelator met Jesus in heaven.
Unakumbuka Yohana wa Ufunuo alipatana na Yesu mbinguni.
And he is describing his countenance and what he saw.
Anaelezea uso wake na aliyoyaona.
He said that his eyes were like big stars. They were sharp.
Macho yake yalikuwa yanaangaza kama nyota.
And they had like inside they had like the gold, the whatever precious metal, the yakuti na yasushi na yakuti sijui na nini.
Ndani yake kulikuwa na mawe ya dhamani kama mawe ya dhamani.
They were in his eyes.
Ilikuwa kwenye macho yake.
He talks about his throne and the cherubims and the cherubims.
Anaongea kuhusu makerubi na
And this is one of the things he saw.
Na haya ni baadhi ya mambo aliona.
Read it with me, 1, 2, 3. On his robe, ile nguo alikuwa amevaa, and on his thigh, he had this name written, King of Kings and Lord of Lords. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
He is not only our Savior.
Yeye sio Mwokozi wetu pekee.
He is not only Emmanuel, God with us.
Yeye sio Emmanuel tu, Mungu pamoja nasi.
He is not only Elohim.
Yeye sio tu Elohimu.
He is not only Master, he is only Rapha, our healer.
Hiyo Yesu sio tu Rafa mponyaji.
But he is also the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme, na zaidi ya yote yeye ni Bwana wa mabwana wote.
But above all, he is the Lord of all lords. How many are with me? Bwana asifiwe. That word Lord, it is preserved especially in the United Kingdom to mean people who are extremely wealthy.
Hilo jina Bwana linamaanisha kule Ulaya watu ambao ni matajiri mno.
Lord. In fact, I don't know whether it is in Britain or in the US, we have the House of Lords.
Lords.
House of Lords, it is in Britain. The House of Lords is made up of the people who are most rich.
Nyumba hiyo ya mabwana
They control the wealth of the nation.
wanaotawala utajiri wa taifa.
That is why here in Kenya during the time colonial, we had people who are referred to as Lord, like Lord Delamere.
Lord Delamere.
Lord Delamere.
Lord Delamere
Lord Delamere, it means that word Lord is a title given to the most wealthy.
ni jina ambalo linapewa tajiri mkubwa. Lord.
Sasa Yohana the Revelator aliona katika nguo yake hapa magotini imeandikwa nini?
He, hapa mfalme wa wafalme,
Ninauliza, ilikuwa imeandikwa nini?
mfalme wa wafalme, mfalme Bwana wa mabwana.
Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hallelujah.
Hallelujah.
So when I say Jesus is my Lord,
Ninaposema Yesu ni Bwana wangu,
what do I mean? I mean he owns me.
namaanisha ananimiliki
Every house and compartment in me,
kila eneo katika ndani yangu, jamii yangu, watoto, chochote nilicho, elimu yangu, vipawa vyangu, talanta zangu, zote ni zake.
my family, my children, everything I am, my education, my gifting, my talent, it belongs to him. He is my Lord.
Yeye ni Bwana wangu, ananitawala.
He rules me. I must submit to his guidance and I must surrender to his will.
Lazima nijisalimishe kwa mwelekeo wake, na ni lazima nijisalimishe kwa mapenzi yake.
He is my Lord.
Yeye ni Bwana wangu.
How many are with me? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Now, very fast.
Kwa haraka,
Take that word Lord as an abbreviation. L O R D.
O R D S.
Write it going down. Let me tell you what it means very fast.
Liandike likienda chini.
Number one, the letter L.
Jina L
It stands for love.
nasimamia upendo.
We need to love him.
Twahitaji kumpenda.
Luke chapter 10 verse 27.
Luka 10 mstari wa 27.
He answered, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and all your strength and all with your mind, and love your neighbor as yourself.
Akajibu, penda Bwana Mungu wako na moyo wako wote na nafsi yako yote na nguvu yako yote na mawazo yako yote, na umpende jirani kama jinsi unavyojipenda.
1 Corinthians 13:13.
Wakorintho 1:13-13.
It says these three remain: faith, hope, and love.
Maya matatu yanadumu: imani, tumaini na upendo.
But the greatest is love.
Lakini kuu ni upendo.
So to make the Jesus to be Lord, number one is to love him.
Kufanya Bwana kuwa Yesu kuwa Bwana ni kumpenda.
O stands for obey.
O inasimamia kumtii, mtii, mtii.
Obey. Obey. Look at John 14:15.
Yohana 15:14 15.
If you love me, you will keep my commandment.
Kama ungenipenda utadumisha amri zangu.
1 John chapter 2 verse 3.
Yohana kitabu cha kwanza 2:3.
By this we know we know him,
Kwa haya tunajua kwamba tunamjua kama tutadumisha amri zake.
if we keep his commands. John 15:14.
Yohana 15 mstari wa 14.
You are my friends if you do what I command.
Nyinyi marafiki wangu kama mtafanya nayo waamuru.
2 John 1:6.
Kitabu cha pili cha Yohana 1:6.
And this is love, that we walk in obedience to his command.
Na huu ndio upendo, ya kwamba tutembee katika utiifu
As you have heard from the beginning, his commands is that we walk in love.
kama mlivyosikia tokea mwanzo. Amri zake ni kwamba tutembee katika upendo.
So the letter O stands for obey.
Jina O, herufi O inasimamia utii, na tuna R.
And then we have R. R stands for rely.
R inasimamia kutegemea, kutegemea,
Rely. Rely. L-R-E-L-Y. Rely.
kutegemea,
It means to depend on him.
kutegemea.